Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Big Boy Joe na karibu sana katika kidimba ndani ya Dar Town TV, na miongoni mwa mkasa ambao umetrend sana ni kuhusiana na sakata la Feisal Salum Toto Abdallah kwa mara nyingine tena. Feisal Toto Abdallah jana aliingia tena kushuka headlines za vichwa za habari mbalimbali nchini Tanzania kupitia platform za Instagram kwamba huenda akaondoka tena kunako viunga vya Azam Football Club. Si tu Feisal, sasa anatajwa mpaka winga tishio anayefahamika kwa jina la Gibril Sillah. Huenda Gibril Sillah naye akamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu. So far so good. Feisal amewadengulia Azam kusaini mkataba mpya huku akitoa masharti magumu sana sana sana. Amewaambia mabosi wa Azam kama endapo atasaini mkataba mpya anahitaji kulipwa milioni 70. Mshahara huu kwa wachezaji wa ndani hata bado Ahly hawajafikia huko. Nakumbuka Luis Miquissone alianza kulipwa mshahara wa milioni 55 na alitoka wa moto sana. Mshahara huu wa Feisal Toto, wachambuzi wa mambo wamedai kama ni njia ya kuiaga Azam kwa mara nyingine, kwa kile kilichotafsiriwa kwamba Azamu wamekuwa sio timu ya kuhitaji vikombe na Feisal anahitaji timu yenye kushinda mataji ili aweze kuweka rekodi yake tofauti tofauti. So stories zilianza kuwa nyingi sana. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe jana aliposti kwamba ikiwezekanika waanze kumsamehe Feisal Toto Abdallah, lakini stori za ndani kabisa ndani ya Dar Town TV ni kwamba Fei Toto hana mpango wa kurejea kunako klabu ya Yanga, isipokuwa Feisal Toto amepanga kwenda klabu ya Simba, na hili dili kwa jinsi tulivyofikishiwa huenda likakamilika mwishoni mwa mwezi wa 12 pale ambako kunakuwa kuna usajili mdogo, yani dirisha dogo, huenda Feisal akahamia kwenye nyekundu na nyeupe. Feisal, watu wake wa karibu wanadai kwamba Feisal anachukizwa sana na klabu ya Yanga, kwani tangu ameondoka mashabiki wake wamekuwa hawachoki kumzomea. So far so good. Na mtu alitudokeza akaenda mbali zaidi akidai ya kwamba kila mechi ya Yanga na Azam inapokuwepo inakwisha, admini ama mpiga picha wa klabu ya Yanga huwa hakosi picha ya kumcholesha Feisal kunako mechi ya Dar es Salaam Derby ambayo itakuwa labda Yanga na Azam. Basi endapo Yanga itashinda, kuna picha wanatamani kuipiga ambayo Feisal yupo kwenye pozi la malalamiko sana. So far so good. Na thamani ya Feisal Toto sasa hivi ili kuvunja mkataba kwa sasa hivi inakadiriwa zaidi ya bilioni 1 na milioni 300, lakini kama itafika mwezi wa 12 dau lake litapungua kutoka kwenye dola 500,000 na itafika karibia milioni 600 na kitu fulani hivi, au sio bana? Kitu ambacho kinapigiwa hesabu kwamba boss Bo Dewji ambaye amefanya kuleta mapinduzi makubwa sana, kwani tangu ameondoka Chama Clatous, au sio bwana, hapajawahi kutokea replacement kama ya Feisal Salum Toto. Feisal, hapajawahi kutokea replacement ya Clatous Chota Chama. Amesajiliwa Jean Charles Ahoua, ni mchezaji mwenye quality kubwa sana, wachambuzi wa mambo wanasema, lakini hachezi kwenye eneo kama Chama Clatous, hivyo tajiri Mohamed Dewji anapiga hesabu kali za kumsajili huyu Zanzibar Finest kuelekea dirisha la majira ya joto ambalo kwa hapa Tanzania hufanyika mwezi wa 12. Ladies and gentlemen, vipi kama Feisal Salum Toto Abdallah atasaini kandarasi ya miaka 2 kunako klabu ya Simba? Unaweza kudrop your comment hapo nasi tutakuja kupita nayo kupitia Dar Town TV. Mimi ni Big Boy Joe, na kwa kile kifaa ambacho nakitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kwa karibu sana na familia pana ya habari za kimichezo.